Maisha yangu baada ya kifo sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya tatu tuliisha pale ambapo mwanangu James alikuwa amefika nyumbani kutokea shule na alimkuta mama yake pamoja na dada yake wakizongwa na ndugu zangu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Naomba mnisikilize kwa makini sana watu wote ambao mko hapa sasa hivi. Mjue kwamba nimesimama hapa badala ya marehemu baba yangu. Sasa basi, nasema hakuna atakayewadhuru hao watu wawili mbele yangu, na pia hakuna atakayechukua mali ya baba yangu labda mpaka mimi niamue. Alizungumza vile mwanangu James huku akiwa anaonyesha msitizo katika uso wake. Labda kwa kuanzia tu, shangazi zangu wote mtachukua nyumba ya makanyagio, na akina baba wote mtachukua nyumba ya Kawajense sambamba na gari ndogo ile ya abiria. Na huo ndio wosia alioniambia baba yangu kipindi nakutana naye kwa mara yangu ya mwisho. Alipomaliza kuzungumza vile, kila mtu alikaa chini huku akiwa anatafakari kichwani mwake maneno yale. Kila mtu alikuwa anajiuliza tu. Kwa hivyo vyote vilivyobaki ni vya kwetu na nyie haviwahusu kabisa. Kesho mje mchukue hati zenu, kila mtu afe na chake. Masuala ya pesa mimi ndiye anayejua nyie mpate kiasi gani, lakini kila kitu nimeachiwa mimi na baba. Maneno hayo yalinifariji sana na kuniacha na furaha moyoni. Kumbuka kwamba kila kitu nilikuwa nashuhudia kilichokuwa kinaendelea. Hazikupita dakika nyingi nikaja kuchukuliwa. Kuanzia leo hautoiona tena familia yako, yule mzee aliniambia na kunipiga usoni. Pale pale nikajikuta nimeangukia katikati ya jangwa kubwa sana ambalo nilikuwa hata silijui. Nilijikuta nimetupwa katikati ya jangwa kubwa nisilolifahamu na kulikuwa na upepo mkali sana, lakini pia kulikuwa na jua kali lililokuwa linawaka mpaka nikahisi mvuke unafuka kwenye michanga. Nikiwa na suti yangu niliyokuwa nimezikwa nayo huko nikiwa naendelea kushangaa shangaa. Taratibu nikaanza kupiga hatua kuona kama naweza kupata msaada wowote huko nikiwa najisemea, da, sasa hapa ni wapi jamani? Na natokaje kwenye hili jangwa? Nilitembea takriban masaa mawili bila kukutana na kiumbe chochote huko nikiwa nahisi njaa kali sana katika mwili wangu. Mwenyezi Mungu, kwa nini kiumbe chako unakiacha kikiteseka katika maisha haya yenye dhiki na taabu? Nilikaa tu chini huko nikiwa nalia na Mungu wangu bila kupata msaada wowote. Nikiwa bado nimekaa pale chini, kwa mbali nikaanza kuzisikia sauti ambazo sikuwa nazifahamu zikitokea upande wa pili wa mlima uliokuwa umejaa mchanga. Nini tena hicho? Nikajiuliza nikiwa najivutafuta nipate kukiona kile ambacho kilichokuwa kinajiri upande wa pili. Nilitupa macho, lakini sikuweza kuona chochote zaidi ya vumbi zito lililokuwa likitimka hewani huku zile sauti zilikuwa zinazidi kuchechemaa. Jamani, mbona naona maajabu tu mimi? Nikajisemea huku nikiwa naendelea kukaza jicho kuzani labda nitaona chochote. Nilipoangalia kwa muda mrefu bila kujua ni kitu gani kilichokuwa kinajiri, ndipo nikadharau na kisha nikageukia upande wa pili wa mlima. Lakini kabla hata sijajiuliza nifanye kitu gani, ghafla nikahisi kitu kizito kimetua nyuma yangu na tena karibu kabisa na pale ambapo nilikuwa nimekaa. Nilishtuka sana mara baada ya mtuo huo. Nini tena hiki? Nikajiuliza kwa mshangao huko nikiwa nageuka taratibu nipate kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimejiri. Sikuamini kabisa macho yangu. Nilikutana na viumbe ambavyo sikuwahi kabisa kuviona. Nyoka mkubwa mnene, na tena alikuwa ni mrefu mwenye kichwa kibaya. Alikuwa anagombana na ndege mkubwa mwenye umbo lisilokuwa linajulikana kabisa, tena akiwa ameshiba vilivyo. Niliogopa sana huko nikiwa natetemeka nisijue cha kufanya, lakini ghafla likanijia wazo kichwani kwamba nikimbie. Ile nanyanyuka tu ili nianze mbio. Nikajikuta nimerushwa hewani kwa mtama niliyokuwa nimepigwa na mkia wa nyoka aliyekuwa anatetea uhai wake mbele ya yule ndege mkubwa wa ajabu. Nilianguka pale pale. Nikajikuta niko napiga kelele huku nikiwa na bilinga kutokea juu ya ule mlima kuelekea chini. Na kule juu vile viumbe vyenyewe pia vilikuwa vinakuja mkuku mkuku vikiwa vinaendelea kupigana. Yani leo naliwa kikatili kabisa. Wamenileta huku niwe kitoweo. Nilijisemea vile huku nikiwa naendelea kuporomoka chini kutokea kule juu ambako nilikuwa nimerushwa.
Hatimaye yule nyoka alifanikiwa kujinasua kwenye makucha ya yule ndege, na ndipo akawa anakuja kwa kasi mahali ambapo nilikuwa naangukia mimi. Na tena alikuwa anaonekana mwenye hasira kubwa sana katika mdomo wake. Alikuwa ameuacha wazi akiashiria kwamba atakaponikuta tu basi niwe mboga yake. Niliogopa sana huko nikiwa naacha kutazama nilipokuwa naelekea. Nilibaki tu nikiwa namtazama yule nyoka aliyekuwa anakuja kwa kasi sana upande wangu. Hazikupita hata dakika nyingi akawa ameshanikaribia, na ile anataka tu kunidaka kwa mdomo wake. Ghafla nikajihisi niko hewani. Nilikuwa naelea huko nikiwa napaa bila kujua nimepaa vipi. Nilikuwa najiona nazidi kwenda hewani na nikianza kuona ardhi kwa mbali na kupata kushuhudia ukubwa wa lile jangwa vizuri. Na ndipo nilipojaribu kuangalia vizuri ni kitu gani kilichokuwa kimenibeba, lakini nikajikuta naishiwa nguvu kabisa mara baada ya kuona mguu wa yule ndege wa ajabu aliyekuwa akigombana na yule nyoka. Toba. Yani natoka kwenye matatizo naingia kwenye matatizo mengine. Nikajisemea huko nikiwa najaribu kujinasua mguuni mwa yule ndege, lakini ilishindikana kabisa kwa sababu kucha zake zilikuwa zimetoboa lile koti langu na kulishikilia barabara pamoja na mguu wake uliokuwa umeshiba vizuri. Kwa mbali nikaanza kuona mandhari ya msitu pamoja na jangwa. Tukawa tumeliacha mbali sana, huku yule ndege na yeye akianza kushuka chini kuelekea ardhini. Katika moyo wangu nilikuwa mwenye hofu sana. Tumbo lilikuwa linaunguruma kuashiria njaa iliyochanganyana na uoga, lakini bado nilikuwa najipa moyo kwamba nitafanikiwa kutoka kwenye makucha ya yule ndege wa ajabu, kwa sababu nilikuwa nahisi kabisa kwamba lile koti limeanza kucheneka taratibu kutokana na umbali mrefu tuliokuwa tumesafiri hewani, huku miguu yangu ikiwa inaendelea kuhangaika ili mradi niongeze uzito na usumbufu kwa yule ndege. Lakini wapi, nahisi yeye alikuwa anaona kama amebeba karatasi tu kwa jinsi alivyokuwa mwenye nguvu miguuni. Hatimaye nilianza kuiona miti kwa ukaribu. Kabla hatujaifikia nilishangaa kusikia sauti za mchaniko wa koti langu, na kisha nikaanza kujiona nikianguka kutoka hewani kuelekea msitu ulipo, huku nikiwa napiga kelele. Nilipiga sana kelele, lakini bila mafanikio. Moja kwa moja nikaanza kukutana na matawi ya miti yaliyokuwa yameshiba majani vilivyo. Ilikuwa nipata shika nguo kuchanika, kwa sababu nilikuwa nanyukwa fimbo za kutosha kutoka kwenye matawi ya ule mti, huku nilikuwa najigonga vibaya vibaya sana, hadi nikajikuta nimenasa katika tawi moja hewani. Niliugulia tu maumivu huku nikiwa najikagua mwilini mwangu kama nilikuwa nimeumia. Da, bora hata maumivu haya kuliko yale ambayo ningeyapata baada ya kuliwa na ndege. Nilizungumza maneno hayo mara baada ya kuona nimechanika kwenye mkono wangu wa kulia karibia na bega. Nikiwa bado najiuliza maswali wapi pa kuelekea, ghafla nikahisi kivuli cha ule ndege hewani, na nilipotupia jicho langu nikamuona akihangaika hangaika kunitafuta juu ya ule mti. Niliogopa sana kwani nilikuwa najibana vizuri kwenye lile tawi kusudi asinione. Alizunguka kwa muda wa nusu saa bila kuniona. Ndipo nilipomuona akitokomea hewani, na nilipojihakikisha kwamba ameondoka kweli, nikaanza kufanya utaratibu wa kushuka chini ya ule mti, huku jeraha langu mkononi likivuja damu taratibu kiasi cha kufanya lile shati langu jeupe litapakae damu kwa upande wa kulia. Nilianza kushuka kutoka pale juu nilipokuwa nimenasa kwenye mti. Taratibu nilishuka kwenye ule mti hadi nilipofanikiwa kufika chini, lakini kwanza nikaamua nipumzike kwa kuegemea shina la mti. Sasa sijui hata naelekea wapi hapa jamani. Nilizungumza vile huko nikiwa nashusha pumzi nzito kuashiria nimechoka kweli kweli, na tena ukichanganya na njaa niliyokuwa nayo, usiombe kabisa ungekuwa wewe. Nikiwa bado natafakari na wapi pa kuelekea pale chini ya mti, ghafla nilishangaa mshale ukitua pembeni ya kichwa changu. Kabla hata sijajiuliza, huko nikiwa nautolea macho ule mshale, mara nikauona mshale mwingine unakuja usawa wa kichwa changu, na bila kuchelewa nikainama chini na ukaja kutua pale pale nilipokuwa nimetoa kichwa. Niliogopa sana huku nisijue kabisa ni nani aliyekuwa akinishambulia. Cha zaidi nilichokuwa nawaza ilikuwa ni kuokoa uhai wangu tu. Nilianza kukata msitu kwa mbio za ajabu, licha kwamba dakika chache nyuma nilikuwa nikilalamika njaa kali, lakini nikajikaza kiume kukimbia. Mishale ilikuwa inakuja kama mvua nyuma yangu, tena ilikuwa inanikosa kosa na kutua kwenye miti. Nilikodi bodaboda za miguu yangu mpaka nikawa najishangaa mwenyewe, kwa sababu nilikuwa sijawahi kukimbia mbio ambazo nilikuwa nakimbia siku ile. Kichwani nilikuwa namuomba sana Mungu anisaidie niokoke katika hatari ambazo zilikuwa zinanikabili. Ni shida juu ya shida.
Nilizungumza huko nikiwa najirusha juu ya tawi moja la mti na kujisukuma mbele ya safari. Ile natua tu chini, mshale na ukatua pembeni ya mguu wangu kuashiria kwamba kivumbi bado kiko nyuma yangu. Ile hali ikanifanya nikaanza kuchochora kama wasemavyo Waswahili, ama utasikia wanasema kula kona. Nikiwa naelekea kuchoka na mafuta, yani pumzi kuniishia, nilijikuta nafunga breki kali mara baada ya kumkuta yule ndege aliyekuwa ameniangusha mwanzo katika ule msitu. Kumbe bado alikuwa ananitafuta, na safari alikuwa ametoa eneo la wazi kidogo. Huko nyuma nikaanza kusikia sauti za watu wakija huku wakiwa wanapiga miruzi. Walikuwa wanaitana kuashiria kwamba tayari wameshaninasa kwenye mtego wao. Niliogopa sana, maana huko nyuma watu nisiokuwa na wajua walikuwa wanakuja, na mbele yangu kulikuwa na yule ndege alikuwa ananisubiria kwa hamu sana, na tena tulikuwa tunaangaliana. Nilipotupa jicho langu nyuma niliona kundi kubwa la askari wakiwa wamevalia nguo za askari. Walikuwa ni askari wa kizamani, ama unaweza kusema ni kama wale askari waliotuma kwenda kumkamata Yesu na kumsurubu. Walikuwa na silaha mikononi mwao. Walikuwa wananiangalia kwa hamu sana. Katika moyo wangu nikawa najiuliza, niliwe na huyo ndege wa ajabu au niuliwe kikatili na wale askari? Lakini machaguo yote yaligoma kabisa. Ndipo katika upande wangu wa kulia nikaanza kusikia sauti za maji yakipiga kelele kuashiria kwamba kulikuwa na maporomoko ya maji. Haraka haraka akili ikafanya kazi. Nikapata jibu pale pale. Nikatishia kama nakimbilia kushoto aliposimama yule ndege, na kisha nikainama chini kurudi kulia huko nikiwa namwacha yule ndege akitanua mdomo wake na kukutana na mishale ya wale askari. Mimi nikakimbia kwa kasi kuelekea kwenye ile bonde lenye maporomoko ya maji. Sikutaka kabisa kujiuliza mara mbili mbili nifanye kitu gani zaidi ya kujitupa mzima mzima kwenye lile bonde. Nilikuwa nawaacha wale askari wapambane tu na hali zao, kwa sababu walikuwa wameshaliamsha dude na yule ndege. Sikutaka kujua kabisa nitafikia kwenye kitu gani, licha kuwa yalikuwa ni maporomoko yenye mawe na majabari makubwa makubwa, lakini kitu cha msingi ni mimi kuokoka mbele ya wale maadui zangu. Moja kwa moja nilitua kwenye bwawa kubwa la maji na nikajikuta nilikuwa naenda chini kwa kasi niliyotoka nayo hewani. Taratibu nikaanza kuyakata maji huku nilikuwa najitahidi kurudi juu ili kuvuta pumzi. Nikafanikiwa kuibuka hewani na kisha nikaangaza kila upande wa yale maji, ndipo niliweza kuona ufukwe. Lakini kabla sijaanza kuyachapa maji kuelekea nchi kavu, niliona maji yanakuja kwa spidi aina yake kuelekea kwangu. Niliogopa sana kwa sababu sikujua kabisa ni kitu gani kilikuwa kinanijia. Ndipo nikachangamka kuyakata mawimbi ili niokoe nafsi yangu, huku nikiwa najisemea, ni nchi gani hii jamani, majanga kila kona. Nilikuwa najisemea tu huku nikiwa nakata maji kuelekea kule nchi kavu. Nilikuwa naendelea kukata maji kwa spidi huku kile kitu kikiwa kinanifuata nyuma kwa kasi ya ajabu. Haraka haraka nikajikuta nakaribia nchi kavu huko nyuma sasa nikaanza kuona kitu kama mamba akinisogelea. Ndipo nikajitahidi sana kuchomoka kutoka majini huku nikiwa natetemeka kwa hofu sana. Afadhali nimetoka. Ila kama wewe ni mwanaume nifuate nchi kavu. Ile namaliza tu kuzungumza hivyo nikajikuta nadakwa kwa nyuma na kisha nikatupa kwenye majani yaliyokuwepo kando kando ya maji. Nini tena hiki? Nini tena? Nikajiuliza huku nikiwa nimelala chini. Kabla sijapata majibu nikamwona mamba mkubwa akinisogelea pale ambapo nilikuwa nimeangukia. Na kumbe wakati nimetoka kwenye maji sikuweza kuangalia nyuma yangu. Kumbe kulikuwa na mamba mwingine amelala nje ya maji. Sikutaka tena kujiweka matatizoni. Ndipo niliporuka kutoka pale chini na kisha nikisimama huko nikiwa natafuta pa kukimbilia. Niliruka pale kwenye majani. Mamba kuwa nje ya maji huwa hana kasi sana. Ilikuwa ni rahisi sana kwangu kukimbia mpaka kwenye msitu wenye miti midogo midogo pamoja na nyasi ndogo ndogo. Yani hakuna chakula, hakuna amani, yani ni tabu tu hii ardhi. Nilijisemea huko nikiwa nakimbia na mkono wangu wa kushoto ukiwa kwenye jeraha langu ambalo kwa sasa lilikuwa limeacha kutoa damu. Nilikimbia mbio ndogo ndogo kwa muda mrefu sana hadi nilipokuwa nahisi sasa njaa imenikolea na siwezi kuendelea zaidi ya hapa, na kisha nikajitupa chini kuashiria mwili umechoka. Nilikuwa najihisi pia kizunguzungu sana. Nilijiachia mpaka chini huko nikiwa najisemea moyoni mwangu kwamba liwalo na liwe, na kama kuna mtu anahitaji basi aje anichukue nilipokuwa. Kabla sijamaliza kuwaza kile ambacho nilikuwa nakiwaza, ghafla mshale ulitua tena karibu yangu kuashiria jamaa walikuwa washanifikia tayari. Shenzi zao hao. Safari mimi siwakimbii. Nilijisemea vile huko nikiwa naendelea kujilaza pale pale chini. Nilinyanyua shingo yangu kuangalia, Ndipo nilipogundua ni kikundi cha watu wachache, takriban kama watu 6 wakiwa na silaha zao mikononi. Ngoja tu wanisogelee niwaonyeshe kazi. Nilijisemea vile huku nikiwa nachukua ule mshale uliokita karibu yangu, nikaukata vizuri kuchukua chuma cha mbele yake. Hazikupita dakika nyingi wakawa wameshanifikia na kunizunguka huku mmoja wao akifoka. Simama juu. Lakini sikumtii, na ndipo akainama ili aninyanyue. Nikamwahi na kumchoma na kile kipande cha mshale shingoni. Kabla hawajajiuliza nilichomfanyia mwenzao, nikajikuta najawa na nguvu za ajabu, na kisha nikaanza kuwashughulikia wale waliobaki. Ilikuwa ni kitendo bila kuchelewa. Nilijizungusha chini kwa chini huku nikiwaachia maumivu miguuni mwao na kuwatoboa toboa na kile kipande cha mshale hadi nilipowamaliza wote wakiwa wanaugulia maumivu ya majeraha. Nikamshika mmoja wao kichwa. Nahitaji chakula, nilizungumza vile huku nikiwa namtisha kumchoma shingoni yule mtu. Tunakupatia, tunakupa, tafadhali tunaomba usitudhuru, mmoja alizungumza huku akiwa anatoa kimfuko kilichokuwepo kwenye kiuno chake. Nilikipokea kile kifurushi na kisha nikawatoboa toboa wale waliobaki na kumwacha yule aliyekuwa amenipa chakula na kuanza safari ya kukimbia. Lakini kabla sijafika mbali, nilikuwa nahisi wenzao wakija makundi kwa makundi. Walikuwa wanakuja kwa kasi ya ajabu huku wakininyeshia mvua ya mishale. Mwanaume sikukata tamaa kabisa. Ndo kwanza nilikuwa nakimbia huku nilikuwa nafakamia kile chakula nilichokuwa nimepewa na yule askari. Kwa njaa ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa nahisi kwamba nimepata nguvu mpya ya kupambana nao. Niliongeza spidi ya mbio hadi nilipofanikiwa kuacha mbali, kwa sababu iliwabidi wasimame mahali pale ambapo nilikuwa nimewachoma choma wenzao ili waangalie na kumpa huduma ya kwanza mwenzao nilikuwa nimemwacha hai. Yale katika masaa mengi sana nikiwa bado nasumbuana na wale watu porini bila mafanikio na bila kujua naelekea wapi, mpaka kiza kinaingia nilikuwa bado mle mle tu msituni. Mungu wangu, sasa nimechoka sana, nilijisemea vile huko nilikuwa nadandia mti uliokuwepo mbele yangu na kwenda kukaa juu ya tawi kujipumzisha. Nilikuwa nimechoka sana na jeraha langu lilikuwa linauma vibaya sana. Never give up, Stani, nilijiongelea mwenyewe huko nikiwa najipa matumaini. Asubuhi kulipokucha nikiwa bado nina lepe la usingizi, nilijikuta niko katikati ya jeshi la wale askari wakiwa na silaha zao mikononi na kila mmoja akiniangalia kwa hasira sana. Sikuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kuwa mpole kama kuku mwenye mdondo. Walikuwa wamenifunga kamba mkononi mwangu na kuondoka na mimi na sikukufahamu kabisa. Walikuwa wamenifunga kamba na kuondoka na mimi sehemu ambayo sikuijua kabisa. Nilibaki na shangaa nisijue wapi nilikuwa napelekwa. Lakini jibu la mawazo yangu lilipatikana nilipokutana na msururu wa watu ambao na wao pia walikuwa ni miongoni mwa watu wapya waliokuwa wamefika siku kama yangu. Ulikuwa ni msururu wa watu usiosemekana kabisa, na kila mmoja alikuwa ajui ni wapi anapoelekea. Nilisukuma mbele na kukaa kwenye foleni huku nikiwa nafunguliwa mikono yangu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa ukaguzi. Nilipojaribu kuangalia mbele ya msafara, niligundua kwamba kuna uzio mkubwa ambao ulikuwa una ulinzi mkali sana, na moja kwa moja nilikaguliwa pale ili niweze kuingia upande wa pili wa ukuta ambako sikuelewa kabisa kulikuwa na kitu gani. Sasa hata sijui wananipeleka wapi hawa watu, nikajisemea peke yangu, huku baadhi ya wenzangu wakinishangaa kwa mavazi niliyokuwa nimevaa, kwa sababu ilikuwa ni suti nyeusi iliyochanika chanika mabegani na shati langu lilikuwa limechafuka kwa damu sana. Miguuni kiatu changu kilikuwa kitamaniki kwa vumbi lililokuwa nimekumbana nalo kipindi naletwa pale getini. Sogea, sogea, twende mbele, acheni kuzubazuba, tuko nje ya muda, alisikika askari mmoja akizungumza kwa sauti ya ukali huku akiwa anawachapa baadhi ya wenzangu waliokuwa wamezubazuba kusogea mbele. Msafara ulizidi kusonga mbele hadi walipobakia watu watano, ndipo nifikiwe mimi. Wewe pita huku, ilisikika sauti ya mmoja kati ya wale maaskari ikiniamrisha mimi nipite upande mwingine. Alinishika mkono na kunisukumia upande wa pili. Nilichukuliwa na kuingizwa kwenye mlango uliofuata na kisha nikadakwa na askari wa mle ndani. Haraka haraka nikasukuma kwenye korido iliyokuwa ikinipeleka kwenye ngazi zilizokuwa zikinisubiria mbele yangu. Tembea, tembea wewe, nilifokewa na askari aliyekuwa ananisindikiza nyuma yangu huku akiwa ananisukuma mgongoni. Sikuelewa kabisa wapi nilipokuwa napelekwa hadi nilipoifikia ile ngazi iliyoenda juu ya ukuta na kunifanya niweze kuona kwa nje nilikokuwa nimetokea, na niliona ile mistari ya watu waliokuwa wanasubiria kukaguliwa.
Lakini mimi nikasukuma na kuelekea upande wa pili. Sogea mbele upande wa pili. Nilinifukia yule askari na kisha nikaanza kufuata ukuta kuelekea upande wa pili. Bado nikiwa niko kule juu ya ule ukuta. Nilipotupa jicho upande wa pili wa ukuta nilikutana na jangwa lenye mchanga mwekundu ambalo wenyewe walikuwa wanaliita jangwa la shetani mwekundu. Niliogopa sana, lakini mwishowe nikaamrishwa nishuke ngazi kuelekea upande ule wenye lile jangwa. Lakini nilipotupa tena jicho langu upande mwingine wa lile jangwa, niliona misafara ya watu wengi waliokuwa tayari wamekaguliwa wakiongozwa kwa makundi makundi ya askari wakikatisha lile jangwa. Kabla sijafika chini ya ule ukuta kwa upande wa pili, nilisimamishwa na kisha nikafunguliwa mlango mdogo na kisha nikaamrishwa niingie kwenye mlango ule. Ingia ndani. Nilisita kidogo, lakini nikajikuta napigwa na fimbo ya mgongoni na kusukumwa. Nilijikuta niko ndani ya chumba kidogo chenye kiza, na mlango ulipofungwa ukimya ukatawala. Ikanibidi mimi nipige kelele. Nilipiga kelele kuomba nifunguliwe mlango. Nilikuwa nagonga gonga pia ule mlango, lakini hakuna aliyejaribu wala kunijali. Ndipo nikajikuta nashikwa na mtu nisiyemjua kabisa kwa nyuma, huku akiwa ananinong'oneza. Shh. Hauko peke yako. Tuko wengi humu, takribani watu watano. Kwa hivyo usiwe na shaka ndugu. Alizungumza vile huku akiwa ananipiga piga begani. Maneno yale kidogo yalinifariji, na nikajikuta nikishusha pumzi na uoga ukanitoka na kukaa chini. Hivyo wananiaga na sisi hawa watu? Niliuliza swali huku nikiwa nakaa chini, na macho kidogo kidogo yakaanza kuzoea kiza la mle ndani. Nikaanza kuwaona wenzangu waliokuwemo mle ndani pia walikuwa wamechoka huku wakiwa wamekata tamaa kabisa ya maisha. Hata sisi hatuelewi kinachoendelea, tumejikuta tu tuko humo ndani kama ilivyo kwa upande wako, akanijibu vile yule mwenzangu. Na tukiwa bado tunaulizana maswali katika kile chumba, mlango wa upande wa pili wa kile chumba ulifunguliwa. Tukaamrishwa tutoke na askari mmoja aliyekuwa na sura mbovu isiyoelezeka kabisa. Changamkeni basi mtoke humo, alizungumza vile huku akiwa anaupiga piga ule mlango kwa fimbo yake. Tulitoka taratibu huku tukiwa tunashangaa mandhari ya lile jangwa, kwa sababu kwa upande wangu nilikuwa sijawahi kabisa kuliona jangwa kama lile lenye rangi nyekundu kama damu. Tulisimamishwa mbele ya yule askari na kisha katukagua, lakini alipofika mbele yangu alisimama na kuniangalia usoni. Alikuwa ananitazama sana askari yule. Stanislaus, aliniita vile huku akiwa na tabasamu na kuniachia ngumi nzito iliyotoa tumboni mwangu. Nilijisikia maumivu makali sana yaliyonifanya niiname chini huku nikiwa nashikilia tumbo langu na kujiuliza kichwani, amelijuaje jina langu? Nilikuwa najiuliza tu. The great day is coming, alizungumza vile huku akiwa ananinyanyua kwa kunishika kichwa changu, kwamba ndo umekuja na ndo uliyeshindikana, si ndio? Lakini hukutanyoka tu. Alizungumza vile huku akiwa ananiacha pale ambapo nilikuwa nimesimama na kwenda kusimama mbele yetu. Msafara wenu utaanza mara moja, lakini nyie mtapita njia ambayo ni tofauti na wenzenu, na tutawachanganya na baadhi ya wengine ili safari yenu isiwe ngumu sana, na pia ulinzi utakuwa ni imara kila hatua mtakayopiga. Akavuta upinde wake wenye mshale na kuachia ukienda hewani kwa kasi na kisha katugeukia. Onyo, usije ukajaribu kufanya kinyume na matakwa yetu. Adhabu yake ni kifo, hatuna msamaha hata kidogo. Alizungumza vile na kisha akatuamrisha tumfuate. Tukaanza kushuka ngazi tukimfuata nyuma nyuma, na nyuma yetu walikuwepo walinzi wawili wakitulinda hadi tulipokuta kundi lingine la wenzetu wakitusubiria pale chini sambamba na askari waliovalia vyuma na wengine walikuwa juu ya ngamia na farasi. Tulichanganywa na kisha msafara ukaanza kukatisha jangwa la mchanga mwekundu, huku kila mmoja akiwa na hofu katika moyo wake. Taratibu tukaanza kuuacha ule ukuta na tukazidi kuchanja mbuga hadi katikati ya lile jangwa la maajabu. Hivi tunapelekwa wapi huko? Aliniuliza mmoja kati ya wale wenzangu tuliokuwa nao kwenye kile chumba cha giza. Hata mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu, nilimjibu huku nikiwa naburuza mguu wangu ambao kiatu chake kilikuwa kimejaa michanga. Sikupata hata muda wa kusimama na kukivua kiatu nitoe michanga, kwa sababu ukiinama tu fimbo za migongoni zinatembea. Hivi tunaweza kupona na kurudia maisha yetu ya kawaida? Yule mwenzangu alizidi kuniuliza maswali, lakini safari sikumjibu. Nilikuwa nimeishia tu kumwangalia usoni nikimuonyesha ishara ya kutofahamu chochote kile.
Tulizidi kujongea na kutokomea katika lile jangwa huku tukiwa hoi tukichoka kwa kiu na njaa. Jua lilikuwa linawaka na lilikuwa ni kali sana lisiloelezeka. Jua lile kali lilikuwa limeacha mchanga uchemke na kutoa joto la kutosha. Safari iliendelea huku tukiwa tumechoka sana, na ndipo amri ikatoka msafara usimame kwa mapumziko. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana kwetu sisi watu watano, na hatukuweza kabisa kujua ni kwa nini tuliwekewa ulinzi mkali kiasi kile. Sogeni mbele huko, askari alifoka huku akiwa ananichapa fimbo ya mgongoni, na mimi bila ubishi nikasogea walipokuwa wamekaa wenzangu. Ngoja kwanza, kuna kitu nimekikalia, mwenzangu alizungumza huku akiwa anasogea pembeni ili apate kuona ni kitu gani alichokuwa amekikalia. Aliposogea pembeni tuliweza kukiona chuma kilichokuwa kimefunikwa na michanga. Hiki ni nini jamani? Yule mwenzangu akaniuliza huku akiwa anakishikashika chuma kile, na ndipo niliposogea na kukishika kwa nguvu. Nilikuwa nakivuta ili kipate kuchomoka, lakini ikawa sivyo kama tulivyokuwa tumetarajia. Ndio kwanza ardhi ikawa inafunguka na tukajikuta wote watano tukiangukia ndani ya lile shimo, akifuatiwa pia na yule askari mmoja aliyekuwa amesimama karibu yetu. Tulianguka ndani ya lile shimo wote. Tulipodondokea ndani ya lile shimo, mara ghafla shimo likajifunga, tukiwaacha wenzetu waliobakia juu washikwe na mshangao. Shimo lilitanda kiza kila kona, likatufanya tubaki tumeduaa kwa muda tusijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Baada ya muda mchache ndani ya shimo lile, macho yetu yalianza kuzoea ile hali ya kiza na kujikuta tukianza kuona uelekeo wa kuelekea. Lakini nilimwangalia yule askari aliyekuwa mbele yetu akituangalia. Tuliangaliana huku tukiwa tunapeana ishara ya adhabu gani tumpe, lakini mwenzetu mmoja akatupa ishara ya kumsamehe. Nilimsogelea yule askari na kisha kumkunja. Hebu sikia wewe boya, sisi humo ndio tuko wengi, alafu wewe uko peke yako tu. Kwa hivyo natakiwa kufuata matakwa yetu sisi. Sijui umenielewa vizuri. Nilimkoromea kwa sauti nzito huku nikiwa namkandamiza ukutani, lakini hakunijibu. Kwanza leta hii mashine na hiyo poda, mwenzangu mmoja alizungumza huku akiwa anampokonya zile silaha na kutangulia mbele yetu, nami nikamfuata nyuma yake. Naomba tuwe makini sana huko nyuma, niliwatahadharisha wenzangu waliokuwa nyuma yetu. Taratibu tulizidi kutokomea kwenye ile pango huku tukiwa makini sana. Tulipozidi kusogea mbele zaidi, tukajikuta tumetokea kwenye ukumbi mkubwa ambao ulikuwa na vikombe vingi vikubwa juu ya meza iliyokuwa inapatikana mahali pale. Sasa hivi vikombe vina kazi gani humu? Mwenzangu mmoja alituuliza huku akiwa anashikashika vile vikombe pale mezani. Usishike hicho kikombe, yule askari alifoka, lakini ilikuwa akashachelewa. Mwenzetu mmoja alikuwa ameshagusa vile vikombe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix